Tumekubaliana kuandaa harambee kubwa ambayo itawezesha kusaidia kukamilisha mapungufu ambayo bado hajakamilika.
Kanisa Katoliki Kigango cha Mtakatifu Petro Masawe Parokia ya Misungwi kumefanyika harambee ya uchangishaji fedha ili kukamilisha ujenzi wa kanisa pamoja na nyumba za viongozi wa kanisa. Akisoma risala katika harambee hiyo kanisani hapo, katibu wa kigango ndugu Pasco Herman amebainisha changamoto zilizopo na mikakati walionayo ikiwemo uanzishaji wa harambee hiyo.
Ndugu mgeni rasmi, palipo na mafanikio hapakosi changamoto. Zifuatazo ni changamoto zinazotukabili katika kigango cha Masawe. Moja, ukosefu wa umeme na maji. Mbili, upungufu wa viti kanisani. Tatu, baadhi ya jumuiya kutokamilisha michango kwa wakati. Nne, kanisa kutokuwa limekamilika, yaani upigaji lipu, vigae, rangi, ceiling board na madirisha ya vioo. Tano, ukosefu wa nyumba ya mapadri pamoja na makatekista. Sita, eneo la kanisa kutokuwa na hati miliki. Saba, ukosefu wa kinanda na spika. Kutokana na juhudi zetu kutoka mwanzo, tumekubaliana kuandaa harambee kubwa ambayo itawezesha kusaidia kukamilisha mapungufu ambayo bado hajakamilika, kama vile: moja, kukusanya kiasi cha shilingi milioni 42. Tatu, kufanikisha ukamilishwaji wa kanisa ikiwa ni pamoja na kupiga ripu, kuweka vigae, vioo, kupaka rangi, kuweka ceiling board. Tatu, kukamilisha choo. Nne, kuweka umeme na maji. Tano, ununuzi wa kinanda na spika. Sita, kuongeza viti kanisani. Saba, kujenga nyumba mapadri na makatekista. Nane, kupanda miti eneo linalozunguka kanisa. Ndugu mgeni rasmi, kigango cha Mtakatifu Petro Masawe kwa kushirikiana na kamati ya maandalizi imekusanya kiasi cha shilingi milioni 2,500,000 kwa ajili ya ukamilishaji wa ujengo wa kigango cha Masawe. Hivyo bado tuna mapungufu ya shilingi milioni 39,500,000. Shukrani. Ndugu mgeni rasmi, uongozi wa halmashauri walei wa kigango cha Mtakatifu Petro Masawe kushirikiana na katekista wa kigango tunatoa shukrani zetu za dhati kwako ndugu mgeni rasmi kukubali mwaliko wetu kuja kushiriki nasi katika harambee hii. Kwa pamoja tunasema asante sana na Mungu akubariki. Vile vile tunawashukuru wageni wote ambao mmekubali kufika kushiriki nasi tukio hili muhimu kwetu. Hivyo tunasema asanteni sana na Mungu awabariki. Kwa namna pekee sana tunamshukuru Baba Paroko wa parokia yetu ya Misungwi kutupa ridhaa ya kuandaa harambee hii. Sisi uongozi wa halmashauri walei pamoja na katekista.
Naye mgeni rasmi katika harambee hiyo Cresensia Mwalongo, afisa tarafa Mbarika ambaye amemwakilisha mkuu wa wilaya Misungwi Paul Chacha, amesimamia zoezi hilo la uchangishaji fedha na vifaa vya ujenzi kutoka kwa waumini mbalimbali, viongozi wa kiserikali kutoka wilaya Misungwi pamoja na wadau wa maendeleo kutoka maeneo mbalimbali.
Sehemu ya maji hapa katika changamoto nimeona kuna jambo la maji ambalo wakati tunaulizia akaniambia kwamba hapa inatakiwa kiasi kama cha 300,000 hivi ili kuweza kufanikisha kwamba maji kutoa pale na kufikisha hapa.
Laki 300 ya maji tutaitoa, lakini pia sehemu ya umeme tutatoa 300,000 pamoja na ukamilishaji wa choo tutatoa 300,000. Lakini pia ikipendeza tutaongeza kiasi cha shilingi 100,000 ambacho mtaweka, labda sijajua kama kwenye madirisha au ni kitu gani. Kwa ujumla tutatoa kiasi cha shilingi milioni 1. Kiongozi wetu atafika ofisi ya mkuu wa wilaya na kuweza kuchukua fedha hizi ili ziweze kusaidia kukamilisha ujenzi huu ambao mnaendelea nao. Asante sana na Mungu awabariki, na tuendelee kuchangia kadri ya harambee inavyoendelea.
Baada ya kumalizika kwa harambee hiyo, mgeni rasmi akapata fursa ya kutangaza jumla ya kiasi kilichopatikana pamoja na ahadi zilizotolewa.
Cha shilingi 1,262,800. Lakini pia ukiangalia ahadi zimetolewa kiasi cha shilingi 2,960,000. Lakini pia tumepata ahadi za matirio, yani vifaa ambavyo vitakwenda kuhakikisha kwamba vinakwenda kukamilisha ujenzi wa kanisa hili. Tumepata vifaa vyenye thamani ya shilingi 320,000 ya 207,000. Lakini mbali na hapo, kamati ilikuwa imeshatoa kiasi cha shilingi 2,500,000. Kwa hiyo tumepata jumla ya shilingi 7,149,800.
Katika hatua nyingine, waumini wamefurahishwa na zoezi hilo na kuahidi kuwa endelevu ili kukamilisha ujenzi huo.
Kwa majina naitwa Restieli Chedieli, ni mhasibu wa kigango cha Masawe. Kwa kweli nimefurahi sana siku ya leo, harambee imebamba, harambee imefani, tumepata hela. Na mimi ninawaahidi kama mhasibu wenu, kigango hiki tutaendelea kukitengeneza vizuri. Kama maji yameshachangiwa, umeme utakuwepo. Na mambo yatakuwa vizuri. Kwa sababu gani? Uimbaji utakuwa vizuri, wakiwa na kinanda wataimba vizuri, watu watakuwa na moyo wa kuingia kanisani kuchangia, kanisa litapendeza. Tumeona tukichangisha hii bukubuku 2,000 tutachukua muda mrefu kumaliza, na hiyo itaona watu watachoka kuchanga kila siku, wanachanga kesho mchango, wiki ijayo mchango. Tukaamua tufanye harambee ili tukipata kikubwa tunakifanyia kazi kwa wakati maalum, wakati ambao unafaa. Harambee ni mwendelezo. Yaani sio kwamba tumeishia hapa, kwa sababu tuna kanisa, tutajenga nyumba ya katekista, nyumba ya maparoko. Kipindi hiyo tutahitaji paroko, kwamba kigango chetu kimekuwa, tutataka tuwe na paroko. Kwa hiyo ndio maana tunasema harambee itakuwa mwendelezo, ila sio kwa siku za karibuni. Tunatakiwa tufanyie kazi hela tuliyoipata, na nyie wenyewe mshuhudie kwamba tumeifanyia kazi. Neno langu la mwisho kwa waumini, nipende kuambia asanteni sana kwa moyo wenu mmoja, mmejitoa, tumefanikisha zoezi hili, kwa kweli limeenda sawa. Mungu awabariki.
Mimi ni Asha Mhina na hii ni News Update Media.
Je, wewe ni mjasiriamali ama mfanyabiashara mdogo na wakati? Basi sikiliza hii. Chuo cha Elimu ya Biashara CBE kampasi ya Mwanza kinawatangazia wajasiriamali, wafanyabiashara wadogo na wakati kutoka mkoa wa Mwanza kushiriki mafunzo ya ujasiriamali ya siku moja ambayo itafanyika tarehe 31 Oktoba 2023 kuanzia saa 3 kamili asubuhi. Mafunzo hayo yatafanyika katika ukumbi wa mkutano wa CBE uliopo chuoni hapo Meko Kangae. Hii si ya kukosa. Ifanye biashara yako kuwa endelevu kwa kupata mbinu bora za kuiendesha. Mada zitakazofundishwa siku hiyo ni pamoja na mitaji na mikopo, yaani capital and loan management, utunzaji wa kumbukumbu na kodi, yaani record keeping and taxation, masoko na huduma kwa wateja, yaani marketing and customer service, mipango na mfululizo wa biashara, yaani business succession plan. Haya sasa, mafunzo ni bure na wala hakuna kiingilio. Kwa mawasiliano zaidi na kuthibitisha ushiriki wako, piga simu nambari zifuatazo. Tunasema jambo letu ni Oktoba 31, usikose.